Huyu huyu baada ya muda mchache tukaambiwa kashikiana visu na baadhi ya viongozi wakiwa kambini, aking'ang'ania kutoka kwenye kempu. Huyu huyu akafanya exclusive interview akiushutumu uongozi wa Yanga katika mambo kadha wa kadha. Huyu huyu uongozi wa Yanga ukampigishia simu ukatupelekea hewani kuonyesha hapokei simu, kagoma kwenda safari. Unategemea nini mchezaji ambaye nyinyi wenyewe mmemlea awafanyi nini? Hilo la kwanza. Kila la pili, unajua wachezaji wanapokuwa katika timu kuna wakati wanakuwa kama watoto wadogo, kama yai hivi. Leo hii asubuhi nilikuwa naangalia rafiki yangu Nugas anasema wachezaji wa Yanga tumefungwa kwa sababu ya makando kando, wametusaliti. Clip kabisa anazungumza. Hivi unategemea mchezaji atakuheshimu? Huyo mchezaji, yani wewe unataja kabisa wachezaji wa Yanga wametuheshimu, wachezaji ambao wameipigania klabu yao, waliwapa ushindi tarehe 8, wakawapa points kadhaa, wakafika mpaka semi final, na bado una mechi 4 na unawatarajia kwa msimu ujao, unatoka hadharani unasema wametusaliti. Kwa hiyo shida gani na yeye siku moja akiamua kuonyesha usaliti wake baada ya kutolewa akaondoka kaenda zake nyumbani? Unajua tunapotenda dhambi fulani fulani hivi lazima tutegemee matokeo haya. Hivi inawezekana? Mimi niliwahi kusema, nadhani sinisemea hapa au mahali, haitatokea mchezaji wa Simba kufanya lile jambo. Nakwambia haiwezi. Yaani mchezaji wa Simba tukufanyie hesabu, utoke uondoke, bora utoke, unaweza ukaenda changing room. Wakati mwingine kibinadamu mchezaji anapata ile tempo ya mechi. Hata Ulaya inafanyika, natoka naenda kukaa changing room. Lakini unatoka unaenda nyumbani na kuhakikishia Simba ukifanya tunakufukuza asubuhi. Yaani wewe jambo siku unafanya pale pale na mimi naitisha press. Yaani wakati tunaenda nyumbani kwako na mimi baadaye naitisha press. Huu tutamfukuza.
Kwa hiyo zile tetesi tetesi kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba mngefika bei na mwisho wa siku mkamchukua Morrison.
Wala mimi sizungumzi, wala hatuhitaji sisi hatuzungumzie habari ya Morrison.
Ndio.
Nazungumzia kitendo alichokifanya, ndio swali la msingi. Amesajili Simba wala bado, na kama atasajili tutawaambia, na kama hajasajiliwa tutawaambia. Sisi kwa hivi sasa Morrison sio mchezaji wetu, ni mchezaji wa Yanga.
Na
Nazungumzia jambo ambalo linatokea ni kwa sababu ya mazingira. Unajua kuna wakati niliwahi kuona baadhi ya viongozi wa Yanga wanasema Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
ndio.
Walipomrejesha nikauliza ukubwa wa timu uko wapi? Morrison ni mkubwa kuliko Yanga. Kama mchezaji yule ingetokea mfano au ikitokea siku moja miaka ijayo huko labda 2023 aje Simba, kwanza anaambiwa sisi, unajua sisi tuna code of conduct kwa wachezaji.
Sasa na
Anapewa, anazisign mbele ya mwanasheria. Ukizikiuka shekhe, ziko adhabu, kukatwa faini, kufungiwa mechi, kusimamishwa na ikiwemo kufukuzwa. Yanga hawana code of conduct kwa wachezaji wao.
Lakini Bumbuli amezungumza kwamba zipo pia hizo.
Ziko wapi?
Nakumbuka clip, sauti ya Bumbuli ipo.
Shehe, zingekuwepo asingetolea na visu.
Bumbuli anasema
Ngoja nikwambie, asu anasema kujikosha, zingekuwepo asingebembelezwa. Molinga kabla mechi gani sio aligoma, kocha alikuwa Mkwasa akamwacha, kocha mkubwa alipokuja akamchukua. Yaani unajua mnatengeneza wenyewe mazingira ya wachezaji kutoiheshimu klabu yenu. Na
Kwa hiyo Haji, mimi nimekuelewa kwamba hichi kinachoendelea kwa Morrison, Yanga yenyewe ndio inasababisha kwa sababu imempa room ya kufanya hivyo.
inasababisha imempa room ya kufanya chochote. Na sio hivyo tu. Mimi hata hiyo kutoka pale kuchukua bodaboda au bajaji kwa room walompa kile ni kidogo, angeweza kupiga makofi pale pale uwanjani.
Du, hapo ingekuwa too much sasa.
Too much ya nini? Kwa sababu mmemlea, mnamfuga. Shekhe, ikifika mahali ambapo unajua niwape siri moja ambayo mimi najivunia sana kusema kwa kwetu Simba Sports Club. Nyinyi mnaona habari za kwani unadhani Simba hayatokei vitofauti tofauti vidogo vidogo baina ya wachezaji na kocha, wakati mwingine viongozi, vinakuwepo.
Vipo, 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 vipo.
Lakini angalia tunavyoyashika mambo yetu ndani ya Simba.
Kuna usiri.
Yaani tuna vifua vipana. Kuna mambo yanatokea mnayamaliza wenyewe, mnakaa na wachezaji wenu, bwana hili umekosea nini na nini. Basi kocha albakateleza. Yaani lakini sisi Yanga wao kila kitu lazima wakiexpose kwenye.
Kwani Manara Manara.
Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana, yani Aina, sisemi kwa bahati mbaya, nasema kwa maksudi.
Ndio.
Yanga hawana, wanakosa management skills kwa kifupi. Yes.
Na ndio maana ndio.
Ukikosa management skills unafanya vitu vya ovyo ovyo kama hivyo. Yaani kwamba wewe jambo kidogo unalitoa nje, jambo kidogo.
Lakini mengine sio ya kuyatoa Haji Manara, mengine yanaonekana dhahiri shahiri.
Mengine yanaonekana, lakini yako mengine mnaweza hivi kwa mfano jambo la visu limetokea kambini.
Sasa kama eneo lilikuwa lina walinzi, you never know, labda walinzi ndo walitoa.
Sio tungelijuaje? Eneo la wazi vipi shekhe, jambo liko ndani ya kempu na hii ni sasa unaona ukubwa wa klabu haulingani na kinachoendelea. Wote semaje eneo la wazi, kempu ya timu kuna eneo la wazi. Kempu ya timu ni usiri tu. Wewe jambo la Simba pale unaweza likavuja. Yako matofauti mengi makando kando madogo madogo yanayotokea kwetu, lakini tunayasawazishia ndani.
Manara umezungumza vizuri sana Manara.
Hiyo
Naomba
Ndio George. Kabla ya George kuongea, Manara amezungumzia swala la uongozi. Sasa swali langu ni hili tu kwamba kuna utofauti gani kati ya uongozi wa Simba na Yanga?
Kwanza viongozi wa Simba wana experience ya kutosha kwenye football. Wanaijua football kinyume nyume. Kuanzia juu kabisa mpaka sisi watendaji na management. Hebu muangalie CEO wetu. Muangalie tu Senzo. Muangalie Senzo na CV yake. Alafu niangalie mimi msemaji wa Simba, afu angalie wasemaji wao. Ya, sisemi kwa uongo. Mimi na experience sana.
Yeah.
Yaani experience yangu huwezi kui question. Yaani mimi najua kitu gani hiki hapa kimetokea hapa sasa, hapa ni balance vipi? Hapa nicheze na washabiki niwaambie kitu gani nifunike kombe. Wenzetu wanaropoka tu. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu. Alafu katika club kubwa kama ile huwezi kuwa na wasemaji watatu wanne. Huwezi. Lazima kutakuwa na kugongana tu. Lazima. Yaani Yanga hawana choice kuendelea kuwa na wasemaji wawili, ndio huyu leo anasema hiki, huyu anasema hiki. Sheikh, alafu hebu angalia. Hebu angalia mtu kwa mfano sisi tuna mtu kama Christian Magori. Hili jitu lishawahi kuwa vice president wa TFF. Lishawahi kuwa sijui mjumbe wa kamati ya utendaji ya CECAFA. Lishawahi kuwa katika kamati kadhaa za CAF. Lishaongoza sijui shirika kubwa kama NSSF. Lishakuwa Simba. Hebu angalia hili jitu.
Hilo jitu hilo.
Mwangalie mtu kama Mwina Kadugula. Hebu ngoja twende, alafu wewe angalia. Yaani kwa sisi, ngoja nikwambie, mimi naambia, nikupeni mfano. Juzi juzi hapa tumetoka Lindi. Tulitaka kupeleka wachezaji Msimbazi pale. Si ndio?
Ya ndio.
Kocha akasema hapana. Akasema hapana kwa sababu nataka wachezaji wangu wa concentrate kwenye mechi versus Yanga. Ile jambo kwa mfano sisi katika management nasema wazi kabisa. Tulikuwa tumejipanga na utaratibu ule. Inawezekana kulikuwa na miscommunication baina yetu na coach. Lakini angalia baada ya ile jambo lilipotokea, angalia tulivyolihandle. Hatukona nikasema hili haraka sana tuzuie lisiwe story, likatufanya tupotee kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo nikatumia medani zangu za kipropaganda. Kuda dadeki limekufa natural death.
Medani.
Hatari sana.
Natural death.